Kwa siku mwanaume ana uwezo wa kuzalisha mbegu za kiume zisizopungua milioni 1.5 mpaka milioni 3. Ikitokea mwanaume anapata changamoto katika kutungisha mimba, kuna mambo haya ambayo naenda kuyataja yanakuwa yanasababisha kuzonga mbegu hizo na kushindwa kufikia kiwango ambacho kinakuwa kinahitaji kuzalishwa na kusababisha ujauzito kutokea. Kumbuka tu kuwa ili uweze kutungisha mimba mbegu zako kwa bao moja inahitaji uweze kutoa milioni 15 na kuendelea. Mambo haya yanayosababisha afya yako ya mbegu kuzorota katika uzalishaji wake. Jambo la kwanza ni jambo la kiafya ambalo linakuwa linahusisha lishe zaidi, na jambo lingine ni umri wa mwanaume unavyokuwa unaongezeka. Kwa mwanaume anapokuwa anaongezeka umri wake, uzalishaji wa mbegu zake unakuwa unapungua kiwango. Na jambo lingine ambalo linakuwa linadhoofisha uzalishaji wa mbegu, mtu ambaye anafanya kazi kwenye maeneo ya joto kali, hii inawakumba sana watu ambao wanatumia vyombo vya moto, inakuwa inahatarisha pia uzalishaji wa mbegu. Lakini kwa watu ambao wanapata matibabu ya mionzi, inakuwa inahatarisha pia uzalishaji wa mbegu. Afya yako ni uwekezaji wako. Sijajua ni changamoto ipi ambayo imesababisha au imehatarisha uzalishaji wa mbegu kwako na kuhatarisha wewe kuwa na uwezo wa kutungisha mimba. Fuatana nami katika video zinazofuata ili uweze kupata elimu zaidi kuhusiana na mbegu zako za kiume. Usisahau kushare video hii kwa wanaume wenzako waweze kujifunza pamoja nasi, waweze kuokoa afya zao za uzazi.